Fananishwe. Yeah. Sema unafanya mambo
Unafanya mambo ambayo wanadamu hawezi kufanya.
mwanadamu, unatoa faraja
Unatoa faraja ambayo wanadamu hawezi kutoa.
mwanadamu, unafanya mambo.
Unafanya mambo ambayo wanadamu hawezi kufanya.
Hey, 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 Yesu, unatoa faraja.
Unatoa faraja ambayo wanadamu hawezi kutoa.
Kala baba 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 sataka. Say, unafanya mambo.
Unafanya mambo ambayo wanadamu hawezi kufanya.
Hey, haye, unatoa faraja.
Unatoa faraja ambayo wanadamu hawezi kutoa.
Yeah, damu, haufananishwe.
Haufananishwi na kitu
Haufananishwe.
haufananishwi
Kalabobo saya telema.
na kitu,
Sema haufananishwe.
haufananishwi na kitu.
Unafanya mambo.
Unafanya mambo ambayo wanadamu hawezi kufanya.
Hey, unatoa faraja kila pasakata yesakata posaya.
Unatoa faraja ambayo wanadamu hawezi kutoa.
Sema unafanya mambo
Unafanya mambo ambayo, unatoa faraja ambayo wanadamu hawezi kutoa.
faraja. Unafanya mambo
Unafanya mambo ambayo wanadamu kufanya.
mwanadamu hawezi, unatoa faraja.
Unatoa faraja ambayo wanadamu hawezi kutoa.
Unafanya mambo.
Unafanya mambo ambayo wanadamu hawezi kufanya.
Unatoa faraja.
Unatoa faraja ambayo wanadamu hawezi kutoa.
Unafanya mambo.
Unafanya mambo ambayo wanadamu hawezi kutoa.
Unatoa, haufananishwe.
Haufananishwi na kitu.
Elele, haufananishwe. Baba seketaria pako likapayendele basaka likaposeketa ikayamandele baseke. Mimi sina mwingine ila wewe Bwana, ila wewe Bwana. Mimi sina mwingine ila wewe Yesu, ila wewe Yesu. Sina mwingine, kimbilio jingine, msaada mwingine isipokuwa wewe Yesu, wewe Yesu, wewe Yesu. Sina mwingine ila wewe Yesu, ila wewe Yesu.
Haufananishwi, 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 haufananishwi.
Sina mwingine ila wewe Yesu.
Ayenderabosakaraba.
Kama wewe Jehova. Hakuna aliye kama wewe Mungu wa miungu. Wewe ni Bwana, hakuna kama wewe. Haleluya. Haleluya. Hakuna kama wewe Bwana. Jina lako ni takatifu Bwana. Wewe ni Bwana wa mabwana, hakuna kama wewe. Tunakuazimisha peke yako, unastahili Jehova. Sema nasi Mungu mkuu. Oh, tunalishangilia jina lako Bwana. Haleluya, hakuna kama wewe Jehova. Wewe ni Mungu mtakatifu. Sema na watoto wako Bwana. Sema nasi Mungu. Sema na kanisa lako Bwana. Kupitia mtumishi wako Jehova. Wewe ni mwaminifu Bwana. Oh, wewe ni mwaminifu Bwana. Mungu, tuko tayari kusikia ujumbe wa neno lako Jehova.
Yesu kiingia.
Pigia Bwana Yesu makofi, mshangilie Yesu. Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya, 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 haleluya. Haleluya. Wewe ni Mungu mkuu, hakuna kama wewe. Hakuna kama wewe Bwana. Hakuna kama wewe Jehova. Haleluya. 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 Wewe ni Mungu.
Mungu awabariki sana waimbaji, wahudumu wenzangu ambao tayari mmeshahudumu katika madhabahu hii kwa viwango vya juu sana. Hongera sana mwalimu kutoka Dar es Salaam kwa kazi nzuri, na Mungu aendelee kukuinua zaidi kwa huduma hiyo. Nitoe shukrani zangu za dhati kwa mchungaji kiongozi pamoja na mama kwa kunipa nafasi hii ya kusimama katika madhabahu hii asubuhi na mchana wa leo. Ni huruma zake na rehema zake na ni maombi yako wewe ndio maana unaona tunasimama namna hii, si kwa nguvu zetu wala kwa uelewa au ufahamu au elimu tulio nayo, ni kwa sababu ya neema ya Mungu ambayo inatusaidia. Sasa ni saa 6 kamili. Usiwe na wasiwasi, kaa nyumbani mwa Mungu vizuri, tupate ujumbe kutoka kwa Mungu wetu aliye hai. Tufungue Biblia zetu katika kitabu kile cha Mathayo sura ya 11. Mathayo sura ile ya 11, na tutasoma mstari wa 28 mpaka ule wa 30 kama mistari yetu ya msingi wa ujumbe wetu wa mchana wa leo. Mathayo sura ya 11 mstari wa 28 mpaka 30, Biblia inasema, Njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Bwana asifiwe sana. Fungua Biblia katika kitabu kile cha Waebrania sura ile ya sura ya 4. Waebrania sura ya 4, tutasoma pale mstari ule wa kuanzia ule wa kwanza mpaka wa 10. Kitabu cha Waebrania sura ile ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 10, Biblia inasema, basi ikiwa ikaliko ahadi ya kuingia katika raha yake, na tuogope mmoja wetu asije akaonekana ameikosa. Maana ni kweli sisi nasi tumehubiriwa habari njema vile vile kama hao, lakini neno lile lililosikiwa halikuwafaa hao, kwa sababu halikuchanganyika na imani ndani yao waliosikia. Maana sisi tulioamini tunaingia katika raha ile, kama vile ilivyosema, kama nilivyoapa kwa hasira yangu, hawataingia rahani mwangu. Kwa maana ameinena siku ya saba mahali fulani hivi, Mungu alistarehe siku ya saba akaziacha kazi zake zote. Na hapo napo Hawataingia rahani mwangu. Basi kwa kuwa neno hili limebaki kwamba wako watu watakaoingia humo, na wale waliohubiriwa habari ile zamani walikosa kuingia kwa sababu ya kuasi kwao. Aweka tena siku fulani akisema katika Daudi, baada ya muda mwingi namna hii, leo, kama ilivyonenwa tangu zamani, leo kama mtaisikia sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu. Maana kama Yoshua angeliwapa raha, asingelinena siku nyingine baadaye. Basi imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu. Kwa maana yeye aliyeingia katika raha yake amestarehe mwenyewe katika kazi yake, kama vile Mungu alivyostarehe katika kazi zake. Kichwa cha somo hili nasema pumziko la kweli liko kwa Yesu Kristo. Pumziko la kweli liko kwa Yesu Kristo. Iliniwia vigumu sana wakati napokea maneno haya majira ya usiku. Nikasema Mungu anamaanisha nini kunipa maneno haya? Alishuka maneno haya ya Mathayo 11. Nikawa najaribu kutafuta. Mara nyingi tumezoea kuyahubiri kwa watu ambao tukienda kupata crusade ya nje, yani ukinipa mstari huo nashuka vizuri sana, kwa sababu nimepata crusade ya nje kwa ajili ya wale ambao hawajaokolewa. Lakini nilipoendelea kukaa kwenye baraza yake, nikaona Mungu anaendelea kuleta package nyingine kwamba hii ndio message ya leo. Mungu asifiwe sana. Ulimwengu hauko sawa. Ulimwengu kama ulimwengu, dunia, Isaya anasema dunia ina wayawaya, ina yumba yumba kama mlevi. Iko kwenye masumbuko makubwa sana. Iko kwenye mahangaiko makubwa mno. Wakati fulani kuna watu walifanya utafiti. Sisi tunasema Tanzania ni nchi ya amani sana, lakini kuna watu walifanya utafiti wakati fulani wakasema ni nchi ya 7 katika nchi ambazo hazina amani. Sasa mimi binafsi kanipa shida, lakini nilivyofuatilia, ukitafuta amani ni nini? Amani sio, kuna tofauti ya amani na utulivu. Unaweza ukawa umetulia tu, lakini humo moyoni hamna kitu. Huleti vurugu yoyote, lakini kwenye moyo wako hakuna raha. Kwa hiyo ulimwengu hauko sawa. Uko kwenye mazingira magumu, watu wanahangaika, mataifa mbalimbali yanahangaika, nchi mbalimbali zinahangaika. Hakuna utoshelevu ndani ya mioyo ya watu. Watu wanajaribu kutafuta pumziko la moyo, hawapati pumziko la kweli. Wanajaribu kutafuta kwamba pengine hapa moyo utapumzika, Kama wale waimbaji wa muziki ya kidunia wanasema mwagilia moyo, si ndio? Bora ni enjoy, si ndio? Wanaimba nyimbo kama hizo. Lakini katika kuenjoy kwa namna hiyo, mwisho wake unaona ni uharibifu tu ndani ya maisha yao. Hakuna kitu, hakuna kitu, hakuna kitu. Kwa nini hakuna kitu? Kwa sababu hakuna pumziko la kweli. Anaweza kakaa mtu akasema, kwa kuwa nimekaa muda mrefu, labda nitafute mahusiano, naweza nikawa na utulivu wa moyo. Anatafuta mahusiano, anaanza mahusiano, na mwisho wa mahusiano hayo ni machungu tu. Hakuna pumziko la moyo. Badala yake inakuwa ni issue nyingine kabisa. Duniani hakuna raha, hakuna pumziko la kweli. Hamna. Kuna watu wanasema ngoja tutafute maisha, tutafute fedha. Wanatafuta fedha na fedha wanazipata kweli. Lakini ukifuatilia maisha yao pamoja na fedha walizo nazo, maisha yao bado ni magumu tu. Ni issue. Wana pesa sawa, lakini wana magonjwa yaliyowakamata. Wamepewa utaratibu na madaktari wa kula vyakula vya aina fulani tu. Mtu ana hela ya kuweza kula kuku wa kienyeji yule jogoo. Nilifikaga mahali fulani kule Singida, sehemu moja inaitwa Manyoni, kuna kuku wakubwa sana pale. Yaani jogoo kama yule au kuku kama yule, unaambiwa huyu simle, huyu simle, hiki hiki usile. Lakini pesa ipo. Akafikiri kwa kutafuta hela Majibu ya pumziko la moyo yatafika, lakini matokeo yake hakuna. Kuna watu wametafuta elimu kwamba nisome sana, amekazana, amesoma, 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 amesoma mpaka amefika kwenye uprofesa. Yeye ni profesa, lakini unaweza ukaona mambo anayoyafanya profesa na elimu yake anayoifanya haviendani kabisa. Mtu wa darasa la 7 na afadhali. Ukichunguza haya yote unaweza ukaona hakuna pumziko la kweli la moyo wa mwanadamu isipokuwa katika Kristo Yesu, Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Watu wanatafuta mazindiko. Usione watu wanafanya biashara, watu wanafanya biashara wanatafuta mazindiko. Wanajenga nyumba, wanaenda wanatafuta mazindiko, wanazika mambuzi humo. Ndio maana tukiingia hata nyumba za kupanga, ndugu zangu, tuseme neno, tuwaite watumishi wa Mungu watamke kitu. Kuna mazindiko, unaweza kukuta unakaa hapo kila kitu, kila siku matatizo tu, mambo kadha wa kadha. Kumbe watu hapo wamesemelea, wameungamanishwa na miungu fulani. Sema watu wanatafuta, wanazindika, tusije tukapata shida. Wanajifungwa kwenye kongo la shetani wenyewe tu. Mama mjamzito ameomba Mungu muda mrefu, hapati mtoto, ana ujauzito tu tayari anaenda anasema, jamani, sasa kwa sababu watu wana kijicho, naombeni tuweke kinga kidogo. Anavaa hirizi, anatembea na mimba yake na hirizi mkononi. Anazaa mtoto, anazaliwa siku ya kwanza tu tayari anatafutiwa hirizi, anafungiwa hirizi ili msaidie kulinda. Unaweza ukaona kwamba hakuna pumziko la kweli la moyo kwenye maisha ya binadamu. Ni vurugu tu, ni vurugu kabisa. Mungu atusaidie. Unaweza ukatafuta, watu wanatafuta huduma za kiroho, wanatafuta sana kwa watumishi wa Mungu kwa kweli, wanahangaika sana, lakini mwisho wake ndio unawaona baadaye wanakuja kuwa watu wengine kabisa, kwa sababu msingi wake haukuwa katika Mungu. Sasa asubuhi ya leo ninakuletea habari njema, habari ya wito wa mfalme wa wafalme, Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, aliyeacha enzi na mamlaka kule juu mbinguni, akajinyenyekeza akawa mtii hata mauti ya msalaba. Anatangaza wito asubuhi, anasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi, nanyi mtapata raha nafsini. Lakini kwenye Waebrania pale tumeona mwandishi wa kitabu hiki amejaribu kueleza kidogo kuhusiana ile raha, ile pumziko. Kama tunavyofahamu kwamba Mungu aliumba dunia kwa siku 6 na siku ya 7 akastarehe. Inajulikana, iko wazi kabisa. Lakini vile vile katika Torati Mungu mwenyewe alitoa maelekezo kwa Musa kwamba wanahitaji kuitunza Sabato. Na hata wakati Yesu anakuja ulimwenguni bado alikuta Sabato inaendelea kufanyika. Lakini Yesu akaja kuwadhihirishia kwamba Sabato hii ni sheria tu. Mimi naleta sheria ya rohoni ya Sabato ya kweli, ambalo ni pumziko la kweli ndani ya moyo wa maisha ya mtu. Siku ya Sabato Yesu akasema, leta mgonjwa hapa. Akamuombea kwa kuwa hairuhusiwi kufanya kazi, akaomba akafunguliwa. Wakamwambia, unawezaje kufanya mambo ya namna hii? Anasema, kwa nini? Daudi mwenyewe alipokuwa na njaa aliingia kwenye hekalu la Mungu akala chakula kinyume cha utaratibu. Je, ng'ombe wewe akiwa ametumbukia siku ya Sabato hautakwenda kuitoa huyo ng'ombe kwa sababu tu tumeshika sheria hiyo? Mimi ndiye Bwana wa Sabato. Kwa hiyo nazungumzia asubuhi ya leo Sabato ya kweli, pumziko la kweli la moyo wa mwanadamu. Kila mwanadamu ambaye hajampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake amefungwa mahali fulani. Na anaweza akawa hajui, unaweza kusema mimi nimefungwa wapi? Nimefungwa wapi? Wakati fulani Yesu akawaambia ninyi ni watumwa siku zote. Wakamwambia tafadhali. Mafarisayo akamwambia, Bwana, sisi hatujawahi kuwa watumwa wa mtu yeyote. Yaani baba yetu sisi ni Ibrahimu. Kwa hiyo kwa biashara ya utumwa tafadhali tuache, sisi hatuko huko. Akamwambia kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi.
Maana yake mmefungwa katika utumwa ambao nyinyi hamuoni, ingawa mnavaa manguo ya kikuhani na kuonekana ni watu mmeshika torati, lakini ndani yenu ni kama makaburi yaliyojaza mifupa. Hakuna Mungu ndani yenu, hamna starehe yoyote. Yesu akasema, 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 wasimuelewe. Asubuhi ya leo nakuletea mfalme wa falme anayeitwa Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, ambayo maandiko yananena kwamba alikuja, alidhihirishwa duniani ili apate kuzivunja kazi zote za Ibilisi. Yuko hapa leo, yuko hapa saa hii kwa ajili ya kushughulika na vifungo vya kila namna ambavyo vimewashikilia watu. Hata unayeniangalia kwenye YouTube, kwenye mtandao, kwa namna yote, kama umefungwa na nguvu za giza, umefungwa na majini, umefungwa na mapepo, hauwezi kufunguliwa kwenye vifungo hivyo ukaipata raha ya kweli na pumziko la moyo kwa njia za waganga wa kienyeji. Waganga wa kienyeji wanaongeza jini juu ya jini, wanatafuta jini kubwa, wanakuletea linatuliza jini dogo, lakini bado uko kwenye vifungo. Asubuhi ya leo na mchana wa leo nakuletea habari za Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, anayetangaza asubuhi na mchana wa leo, njooni kwangu ninyi nyote mliolemewa na mizigo, mnaolemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, nira langu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Jifunzeni kwangu nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tukiangalia katika yale maandiko ya kitabu cha Mathayo sura ya 11 28 mpaka 30, tunaweza tukaviona, tunaona vipengele vitatu tu, na katika vipengele hivyo namaliza ujumbe wangu. Kipengele cha kwanza ni wito wa wenye mizigo wote kwenda kwa Yesu. Kipengele cha kwanza ni wito wa wote wenye mizigo kwenda kwa Yesu ili wapate kupumzishwa. Kipengele cha pili ni kipengele cha kujitia nira, ambayo nira hiyo ni laini, na ukitiwa ndani ya nira hiyo unabeba mzigo pia mwepesi. Kipengele cha tatu, mkajifunze kwangu. Kuna kujifunza kupitia Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Sasa nini maana ya pumziko? Nini maana ya pumziko? Tukisema pumziko kwa lugha ya Kiingereza utaona wameandika break, waweza wakaandika rest. Lakini kwa lugha ya Kiswahili ni kile kitendo cha kuacha kufanya kazi. Umefanya kazi ukaacha, umepumzika. Leo ni Jumapili, umepumzika. Leo ni siku kuu, nimepumzika. Kuacha kufanya kazi. Lakini pumziko pia maana yake ni kutua mzigo ulioubeba. Ni kutua mzigo ulioubeba. Unapotuliwa mzigo ulioubeba, maana yake umepata pumziko. Mathayo 12. Mathayo 12 na mstari ule wa kwanza mpaka wa 8. Biblia inasema, wakati ule Yesu alipita katika mashamba siku ya Sabato, wanafunzi wake wakaona njaa, wakaanza kuvunja masuke wakala. Na Mafarisayo walipoona walimwambia, tazama, wanafunzi wako wanafanya neno ambalo si halali kulifanya siku ya Sabato. Akawaambia, hamkusoma kama alivyotenda Daudi alipokuwa na njaa yeye na wenzie, jinsi alivyoingia katika nyumba ya Mungu akaila mikate ile ya uonyesho ambayo si halali kwake kuila wala wale wenziwe, ila kwa makuhani peke yao? Wala hamkusoma katika Torati ya kwamba siku ya Sabato makuhani hekaluni huinajisi Sabato wasipate hatia? Lakini Nawaambieni ya kwamba hapa yupo aliye mkuu kuliko hekalu. Lakini kama mngalijua maana yake maneno haya, nataka rehema wala si sadaka, msingelaumu wasio na hatia. Kwa maana mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato. Mungu asifiwe sana. Kwa tunaposema pumziko la kweli, maana yake kwanza mtu ana mzigo, alafu anapokea ule wito wa kupeleka mzigo wake kwa Yesu, alafu Yesu anaubeba ule mzigo kuutua kwa yule mtu. Hiyo ni hatua ya kwanza. Anapotuliwa ule mzigo, tayari anapata wepesi wa pumziko. Na nimesema hakuna mtu anayeweza kumfanya mwanadamu awe na pumziko la kweli, hakuna, wala sio dini. Na ndio maana watu wakati mwingine, ndio maana mtumishi wa Mungu Yesu Kristo hapa anajaribu kufafanua maneno haya kwamba msiwalaumu wala kuwahukumu watu. Watu wamehukumu kabisa kwamba usipoabudu siku fulani mbinguni huendi. Sawa, inawezekana ni sawa, lakini pointi yangu ya msingi ni kwamba tunaingia mbinguni kwa kuabudu Jumatatu au tunaingia mbinguni kwa kuabudu leo Jumapili tukiwa kama hapa? No, tunaingia mbinguni kwa sababu moja, tumefunguliwa, tumetolewa mizigo iliyokuwa katikati yetu. Mbili, tumevikwa nira ya Yesu Kristo, tunatembea nayo. Tatu, maana yake ni kwamba sisi wenyewe ndani ya maisha yetu tuna hilo pumziko ndani yetu, tunayo furaha katika maisha yetu. Haikusaidii. Na ndio maana watu wanahangaika, ndugu zangu. Kama ni dini tu, kuna Wakristo wanaohama. Siku moja nikamwona dada mmoja mahali, nikamwambia anaitwa Margaret. Nikasema jina unaitwa Margaret. Nilikuwa ni mfanyakazi mwenzangu kule kazini. Unaitwa Margaret, lakini the way unavyoonekana kama sio Margaret. Anasema mimi naitwa Margaret, lakini nimebadilisha dini. Kwa nini? Ah, nimeamua tu. Nataka nikwambie pumziko la kweli liko kwa Yesu tu. Hata ungehama dini ukasikia promotion ya kwamba ukienda huko na wao wake wanne, hata hao walio wake wanne wanaishi kwa shida tu. Ni majanga tu, wala hakuna chochote. Pumziko la kweli liko kwa Yesu Kristo mwenyewe peke yake. Yesu asipofanya jambo kwa mwanadamu, hata uweje, hata uwe nani, unaishi maisha ya shida, unaishi maisha ya mateso tu. Mungu atusaidie watu wake ili tupate pumziko la kweli kwenye maisha yetu. Kwa hiyo nimesema pumziko maana yake ni kuacha kufanya kazi. Ni kutuliwa mzigo ulioubeba mzito. Mzigo huo unaweza ukawa ni nini, tutaona hapo baadaye. Lakini pumziko pia ni kupata akili mpya au ufahamu mpya juu ya jambo fulani. Unajua kuna wakati fulani kule kwetu, si mnasikiaga wae wanajinyonga eh? Si mnasikiaga wae wanajinyonga kule kwetu? Mnajua sababu yake ni nini? Wale watu wanajinyonga kwa sababu moja, hawapendi aibu. Yaani cha kwanza hawapendi aibu. Jambo la pili, wana siri sana ndani yao kiasi kwamba hawawezi kuielezea hiyo siri kwa mtu mwingine. Kwa hiyo akiwa katika hali ya namna hiyo, likimkuta jambo, maana yake atafanya maamuzi yoyote yale mwenyewe, hata mtu mwingine asifahamu. Hiyo ndio sababu niwaambie siri, wanajinyonga nini, hakuna cha nini. Wale watu hawanaga, cha kwanza kabisa hawapendi aibu. Yaani ukishamwambia bwana ni hivi, basi kwamba labda bwana umefilisika leo, labda wamekuja TRA wamekufilisi. Sasa naanza maswali tu, watu watanionaje? Nitatembelea wapi? Nitatoka wapi? Yaani ile question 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 question, alafu aendi kumwambia mtu yoyote, anaisha. Sawa. Sasa basi, kwenye maisha ya kiroho haupaswi kuwa hivyo. Lazima uwe na mtu wa kwenda kumwambia shida yako, naye sio mwingine ni Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Unapopita kwenye changamoto za namna yoyote ile, yuko wa kumkimbilia, naye sio mwingine, anaitwa Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kwa hiyo pumziko la kweli liko kwa Yesu, na hapo ndipo tunapopata raha ya kweli.
Si kwa kushika siku, si kwa kuwa kwenye dini fulani. Na ndio maana tunaona wimbi kubwa la watu wenye dini. Tukisema wenye dini waje hapa, kila mtu ana dini yake. Wapentekoste waje hapa, watasema sisi Wapentekoste walokole tuko hapa. Wakisema waje watu wa CPCT, KKT, Roman Catholic wako hapa. Wanaenda kwenye ibada, wanaenda kwenye makanisani, wako kama hivi tunavyokwenda. Lakini swali la msingi, kuna pumziko la kweli kwenye maisha yako? Maanake kuwa na pumziko la kweli ni zaidi ya kuwa na dini. Na ndicho ninachozungumza asubuhi ya leo. Haijalishi wewe umeokoka au hujaokoka, lakini namzungumza Yesu anayeweza kumfanya mtu apate pumziko la kweli ndani ya maisha yake. Ukisoma kutoka sura ya 3 mstari wa 7 mpaka wa 9, unaona Mungu anamwambia Musa kwamba nimeona mateso ya wana wa Israeli. Wameteseka vya kutosha, wamebeba matofali ya moto vya kutosha. Sasa nataka uende wewe, nenda kawatoe wana wa Israeli wapeleke katika nchi ya pumziko, nchi ya ahadi, yatosha kwa mateso haya. Musa anaenda kuwatoa wale watu kwenye mateso. Maanake kile kitendo ulikuwa ni unabii unatolewa kwa ajili ya kanisa la Mungu wakati tulio nao sasa, kwamba watu atatokea yule Musa mwingine ambaye Musa alimuona kabla mwanzo, anamuona kama si karibu, si ndio? Alikuwa anaona namna hiyo, anamuona kama si karibu. Maana yake alikuwa anatabiri habari za wokovu wa kweli, kwamba Musa kuwapumzisha wana wa Israeli katika nchi ya Misri ulikuwa ni mfano wa pumziko la watu wa Mungu kupitia jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Kwa hiyo hakuna nabii, hakuna mtume mwenye uwezo wa kuleta raha ya kweli na pumziko la kweli kwenye maisha ya binadamu duniani kwa dini zote. Nina ujasiri wa kusema hilo kwa sababu nina uhakika nalo. Hakuna mtume wala nabii yoyote anayeweza kuleta raha ndani ya maisha ya mtu. Hakuna. Na ndio maana unakwenda kwenye dini yako bado umefungwa ilizi, bado unakwenda kwa waganga wa kienyeji, bado unaogopa wachawi, na wewe unaenda kuloga, unaenda kujizindika. Kwa nini unafanya hivyo? Ni kwa sababu haujapata pumziko la kweli kupitia Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Bwana asifiwe sana. Kutokana na maandiko ambayo tumesoma, Biblia inasema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo. Mzigo maana yake nini? Nini maana ya mzigo? Tukisema mzigo, maana yake ni kitu chochote kinachomuondolea mwanadamu furaha. Huo ni mzigo. Yaani ukiona mbele yako hasimami Mungu, ukiona mbele yako inasimama shida ndio inayolia, unasimama ugonjwa ndio unaosema, anasimama mwajiri wako, unasimama masuala ya kiuchumi mbele yako, hakuna furaha ndani yako ya kweli, maana yake huo ni mzigo tayari. Mzigo wa kwanza kabisa ambao uko duniani ni ujinga. Ujinga ni mzigo mkubwa sana. Mwalimu Nyerere alisema, anasema katika maadui watatu wa taifa hili mojawapo ni ujinga. Sasa ujinga maana yake ni kuto kumjua Mungu wa kweli sawa sawa kwenye maisha ya watu. Watu wanaabudu sawa, lakini hawamjui Mungu wa kweli ambaye anaweza kuwaletea raha ndani ya nafsi zao, anayeweza kuwaletea pumziko la kweli kwenye maisha yao. Kama hiyo dini haikusaidii kushinda uchawi, kama hiyo dini haikusaidii kushinda zinaa, kama hiyo dini haikusaidii kupata fedha, hama, njoo kwetu, njoo hapa. Hauna sababu ya kukaa ulipo. Kama dini yako imeshindwa kukutatulia mapepo, unasumbuliwa na mapepo, unasumbuliwa na majini, unasumbuliwa na vifungo vya kila namna, roho za uzinzi na ushirikina zinakusumbua, umeshindwa kupona kwenye hilo, njoo hapa. Yuko Mungu asubuhi na mchana wa leo anayeitwa Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, ambaye alidhihirishwa ili apate kuzivunja kazi zote za Ibilisi. Walionekana wamestawi. Yaani ukiwaangalia wale makuhani walivyovaa makanzu yao, wanaonekana wanamjua Mungu.
Wanapotembea namna hiyo wanaonekana wamjua Mungu kabisa, wamesoma masuala ya theology vizuri, wamejua Mungu. Lakini Yesu anapokuja, mwana wa Mungu aliye akiwatazama, anaona hamna kitu chochote wanachokijua, anawahurumia tu. Mpaka mahali anasema, akamshukuru Mungu, anasema Bwana nakushukuru kwa sababu umewaficha wenye hekima mambo haya ya siri na umewafunulia watoto wachanga. Maana anaona watu ambao walitazamiwa wajue kweli ya Mungu hawajui kweli ya Mungu kabisa. Lakini wanapata nafasi, wanafunzi waliokubali kufuata Yesu wanapata neema. Wanatuma wawili wawili, wanaenda wanaweka mkono juu ya mtu, wanashangaa mtu pepo linatoka. Wanaweka huku, wanashangaa mtu anapona. Lakini wale wenye hekima, wale wanaonekana wanajua mambo ya Mungu, wanaonekana wana dini, hakuna kitu. Mpaka mahali wakasema, hawa watu unajua tukijaribu kuwachunguza hata elimu yao ina mgogoro. Haya mambo yanawezekana ni kweli, kwa sababu tukiangalia viwango vya elimu yao viko chini, lakini mambo wanayoyafanya sio ya kawaida. Kwa nini? Kwa sababu wamempokea huyo anayeitwa Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai ndani ya maisha yao. Kuishi katika mapokeo. Kuna watu hawataki kubadilika dunia ya leo, anang'ang'ana na dini yake, anang'ang'ana na mizigo yake. Zamani zile ilikuwa unakuta mtu kutoka kijijini kwetu kule, basi linakuja kabeba mzigo ule kwenye kichwa chake, basi linakuja linapiga honi lilikotokea, anatoka huko alikotoka, anakimbia, anafika, anaingia kwenye basi hapa, akifika kwenye basi na mzigo wake anauweka hapa, katulia. Kuna keria ziko pale, uweza kuweka mzigo wake kwenye keria au kawekwa kule, lakini katulia na mzigo wake hivi. Mapokeo, watu wanaonekana wanamwabudu Mungu, lakini mapokeo wamepokea, wameyashika, hayawasaidii. Vifungo vinawasumbua, mateso yanawasumbua, uchawi unawasumbua, nguvu za giza zinawasumbua kwenye maisha yao. Lakini wanasema mimi ni mtu fulani, mimi dini yangu ni hii, mimi siwezi kubadilisha dini. Kana dini yako, na hayo mateso na vifungo vitaendelea kukaa ndani yako. Asubuhi ya leo njoo kwa Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, anayefungua vilivyofungwa. Kafika mahali anasema Roho wa Bwana yuko juu yangu, maana amenipaka mafuta kuwahubiri habari njema na kuwafungua waliofungwa vifungo vyao. Huyu ndio yuko asubuhi ya leo kwa ajili ya kuwahudumia watu. Mungu asifiwe sana. Ujinga, kutokumjua Mungu, kushika mapokeo. Na inawezekana wala sio watu wengine wa dini, hata sisi tunashika mapokeo tu. Tunaingia na kutoka kanisani kama kawaida tu. Tunaingia kama watu tulivyookoka kama kawaida tu. Wale wanandoa jana tulikuwa na semina na mchungaji kule. Wale ambao mkuwepo jamani, mmekosa vitu vingi. Tulikuwa na kabrush. Napiga msasa msasa namna hii ili ukae sawa sawa. Sasa tukizungumza Ukristo tunaongea jumla. Na ndio maana Yesu anatukanwa. Anatukanwa kwa sababu watu wanasema sisi ni Wakristo, lakini ukiangalia maisha yao wanayoishi hakuna tofauti na mtu mpagani kabisa. Anafanya dhambi sawa sawa na wao, anaishi sawa sawa na wao, anafunga hirizi sawa sawa na wao, ana mapepo sawa sawa na wao. Alafu anasema mimi ni Mkristo, mimi na dini yangu hivi, dhehebu langu liko fulani, mimi kwenye dhehebu langu si Bwana, kwenye dhehebu letu tuna msimamo sana, sisi hatubadiliki, msimamo wetu ni huu. Nataka nikwambia, ubadilike usibadilike, asubuhi na mchana wa leo ninakuletea Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ambaye anasema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Mathayo 11:25. Mathayo sura ya 11 mstari ule wa 25. Naweza kuona pale 25. Wakati ule Yesu akajibu akasema, nakushukuru Baba, Bwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa mambo haya uliwaficha wenye hekima na akili, ukawafunulia watoto wachanga. Naam Baba, kama ndivyo ilivyopendeza mbele zako. Akasema, nimekabidhiwa vyote na Baba yangu, wala hakuna amjuaye mwana ila Baba, wala hakuna amjuaye Baba ila mwana, naye vyote ambayo mwana ampenda humfunulia. Ndio hicho kama nilivyosema.
Kwamba mambo hayo yamefunuliwa watu wachanga wanyenyekevu, wale waliosikia sauti ya Mungu leo. Daudi akasema imebakia sabato, yani pumziko la kweli. Hiyo ilikuwepo sawa, ya Jumatatu au Jumanne au siku gani, mimi sina shida nayo, lakini imebakia sabato ya kweli, pumziko la kweli ndani ya moyo wa mtu ambao alikuja kulifanya Yesu mwenyewe. Afu linabaki lile la kuishi milele na milele ambalo tunakutana nalo kule mbinguni. Kwanza tunaanza na maisha ya raha hapa hapa, alafu baadaye tutakuwa na maisha ya raha kule mbinguni. Mungu asifiwe sana. Lazima tuenjoy katika Kristo Yesu hapa hapa. Maisha ya ushindi katika nguvu za giza, maisha ya ushindi kwenye nguvu za kichawi, maisha ya ushindi kwenye nguvu za mapepo. Tunaishi maisha ya ushindi katika nguvu za kumiliki uchumi, tunakuwa nazo hapa hapa. Hapa hapa. Hapa hapa tunapata fedha, tunamtumikia Mungu aliye hai. Kwa nini? Kwa sababu tuna raha. Kwa hiyo bwana, wale wanaosema bora ni enjoy, hakuna kuenjoy pale mzee. Kama Yesu hayupo ndani, wewe utafanya utakachofanya. Hakuna enjoyment yoyote, ni mateso na masumbufu tu ya dunia, hakuna chochote. Mungu wa mbingu na nchi atusaidie. Lakini tunaposema mizigo, maana yake wakati mwingine ni vifungo vya kiroho na kimwili. Huo nao ni mzigo, vifungo vya kiroho na kimwili. Vifungo vya kiroho maana yake ni ule ujinga kabisa ambao mtu hajui kuhusu kweli ya Mungu ikoje. Hicho ni kifungo. Mtu hayuko tayari kufunguliwa kutoka nguvu za giza, hayuko tayari. Tulikuwa siku moja tunaomba kwa mama mmoja mahali, tunamwombea. Tukaomba, tukaomba muda mrefu. Tukaomba, tukaomba muda mrefu. Yule mtu hafunguliwi. Tulipokaa katika ulimwengu wa roho tukapata ufunuo. Tulipopata ufunuo tukasema tunaomba ututolee hii cheni, tutoe hii cheni. Akawa mama mmoja anaenda anamvua ile cheni, tunatoa hii cheni hapa, tutoa. Akasema kama ni issue ya kutoa cheni, ni acheni kuniombea sasa hivi. Akasimama kabisa akasema mimi ni acheni. Tukamwambia dada, unaelewa unachokifanya wewe? Umefungwa na nguvu za giza. Akasema ndio, bibi alinipa, aliniambia siku nitakapotoa cheni hii nitakufa. Alikata kata kata, tulibembeleza, tukaomba, tukafanya vyovyote vile. Anasema huu ni msimamo wangu, sitoi cheni, niacheni nikae na nguvu za giza. Hivyo hivyo tukamwacha. Unafanyaje? Maana amechagua mtu mwenyewe. Kwa hiyo kuna wakati ni ujinga. Ujinga unamfunga mtu hata Mungu wa kweli hamna. Ndio haya mnaenda mnahubiri, mtu anakuuliza kwani Yesu ni Mungu? Kwani Yesu ni Mungu? Wewe njoo hapa tukupige gombo hapa uone kama utakaa salama. Utapigwa daflau saa hii hapa, kwa sababu tuna nguvu isiyo ya kawaida mpendwa. Hatuhubiri dini na nasaba za wazee, sio simulizi za wazee wa zamani. Tunamhubiri Mungu mwenye nguvu na uweza, anayeweza kubadilisha yasiyowezekana yakawezekana. Yeah. Na tuna ushahidi nao na tunatembea na nguvu nayo. Kama uamini, tume jini lako sasa lije likutane na nguvu ya Mungu tunayohubiri mahali hapa. Sema hawa watu hawa wanasumbua sumbua, ngoja niwatumie jini. Uone namna ambavyo utashughulikiwa wewe na majini yako, kwa sababu tunaye Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu anayeitwa Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Mapepo yenyewe yakadhihirika wakati Yesu anapita na hubiri, anasema tuna nini na wewe mwana wa Mungu? Mbona umekuja kutuhukumu kabla ya wakati wetu? Wewe ni nani hata useme Yesu sio Mungu? Wewe ni nani? Unakula ugali na bamia huko, unatokea ulikotokea unasema Yesu sio Mungu. Yesu ni Mungu kweli. Haleluya! Hakuna kilichofanyika pasipo yeye. Hapo mwanzo alikuwapo neno, naye neno alitoka kwa Mungu. Naye neno ndiyo Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu apewe sifa sana. Lakini vifungo vingine ni masumbufu ya dunia. Masumbufu ya dunia. Unapita kwenye maisha, unaanguka na kuinuka, hakuna mafanikio. Suluhisho lake kwanza ni kushughulikia kifungo ulicho nacho, mzigo uondolewe, halafu uunganishwe na Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Unajua kupata raha ya kweli ni process.
Ni mchakato. Sasa kwanza lazima atambue mtu kwamba Yesu Kristo ana uwezo wa kupumzisha shida yangu, yeye anaweza kuniondolea. Kuna mtu mmoja alikuwa anaomba. Anaomba, anaomba, anaomba. Anaomba, anaomba. Alafu baadaye anaomba, yani anafika kama anaombea wagonjwa, watu wanapona, watu wanafunguliwa vifungo mbalimbali. Alafu ametoka kwenye huduma anashangaa kichwa kinauma kama kinashuka hapa. Alafu anaenda na anakaa kwenye maombi, anaombea Mungu, nimetoka kwenye huduma yako, kichwa kinaniuma, mbona nasikia maumivu, niponye. Akamwambia sawa, ulikuwa hujaniambia. Ulikuwa hujasema kwamba unahitaji kuponywa. Unaombea wengine lakini we mwenyewe unaweza ukashindwa kuombea, kujiombea we mwenyewe. Kwa wakati mwingine unaweza ukawa unaamini Mungu katika vieneo, yani umekata box. Kwenye eneo hili naamini Roho Mtakatifu kujazwa, naamini. Kwenye eneo hili naamini kwamba watu wanaokoka, lakini kwenye eneo la kupata fedha hii hapana, haiwezekani kupata fedha. Kwenye eneo la kufunguliwa vifungo vya magonjwa hivi haviwezekani. Ukishaweka mipaka ya namna hiyo huwezi kupata kitu kwenye maisha yako. Lakini ukimwamini Yesu Kristo kwamba ana uwezo wa kufanya kila kitu, ukampa nafasi, ukamwambia mzigo wangu ni huu nauleta kwako, hii ndiyo shida yangu. Mchungaji jana alikuwa anaeleza kitu, akachukua mtu sio, akasema nabeba namleta mke wangu 1 2 3, anaongea kwa Mungu na Mungu akasikia. Maana unaibeba shida yako, unamwambia Mungu, mwambie Mungu, huu ndio mzigo wangu, watoto wangu ndio mzigo wangu Baba, nauleta leo. Yesu Kristo amesema mwenyewe kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 11, njooni kwangu mnaosumbuka na nasumbuka na mzigo huu. Watoto hawanisikilizi, watoto wamekuwa chokoraa, watoto wanavuta bangi. Yesu nakuletea wewe, nisaidie. Yesu mwana wa Mungu aliye hai amealika mwenyewe, lazima atakusaidia. Eleza shida yako. Uchumi umeyumba, maisha yangu yamekuwa magumu, naleta mzigo wangu huu. Umesema wale ambao wasiowatunza wa nyumbani kwao ni wabaya kuliko watu wasioamini, nimekosa cha kuweka mbele yao. Yesu, hii ndio mzigo wangu nilio nao. Naenda kazini narudi sina mia. Leo naleta mzigo wangu kwako, naomba nifungulie mlango. Yesu lazima ataonekana tu kwenye maisha yako. Lakini ukiweka mipaka kwamba hili mimi siwezi, hili haina shida tena. Wakati mwingine mtu wala ashughuliki hata kuliombea, analiacha tu pembeni, anasema hili bwana, hili wala halina haja ya kuliombea hili. Yaani kwa mimi, kwa elimu yangu nilio nayo hii, eti nasema natafuta kazi, kazi napata wapi? Darasa 7 napata kazi wapi? Nani kakwambia? Hey, tunaye Mungu anayefanya mambo yasiyowezekana yakawezekana. Unaweza ukawa darasa la 7 na ukawa mkuu wa chuo. Hey, usifanye mchezo bwana. Tunaye mifano ya kibiblia. Hey. Yusufu akawa mfalme, alikuwa na elimu gani? Alikuwa na PhD? Hakuna. Kwenye formula za Mungu na formula za ulimwengu zinatofautiana. Formula za Yesu Kristo na formula za kidunia zinatofautiana. Mifumo ya kidunia na mifumo ya kimungu zinatofautiana. Ukitambua hilo, peleka mzigo wako kwa Yesu. Nataka afanye nini kwenye maisha yako? Kipengele cha pili, jitieni nira yangu. Nini maana ya nira? Nira ni kongwa linalofungwa shingoni ili kumuongoza mtu au kiumbe chochote kile kama anavyotaka muongozaji. Ni kongwa, nira ni kongwa linalofungwa shingoni ambalo ataongozwa kama yule anavyotaka muongozaji. Isaya sura ya 10 mstari wa 27. Tumalize. Isaya sura ya 10 mstari wa 27. Biblia inasema nini? Isaya, kitabu cha Isaya sura ya 10 na mstari ule wa 27.
Tena itakuwa katika siku hiyo, mzigo wake utaondoka begani mwako na nira yake shingoni mwako, nayo nira itaharibiwa kwa sababu ya kutiwa mafuta. Watu wa huku pwani mnaweza msielewe, lakini kwa kule bara tunawachukua maksai wawili, alafu tunachukua nira tunawafunga pamoja. Kazi yao kubwa inakuwa ni kukokota jembe la plau kwa ajili ya kulima. Na kunakuwa na nira ambazo tunazifunga shingoni mwa maksai hao wawili. Kwa hiyo kama kuna maksai ambaye ni mchanga, ni chipukizi, tunamfunga na maksai ambaye amekomaa anaelewa. Tunamfunga pamoja naye. Alafu wanavuta jembe la kulima linaendelea kufanya kazi. Tukipiga mluzi tayari anasimama mwenyewe. Kwa hiyo yule ale mzoefu atasimama na huyu atasimama. Najua huku ikipigwa mbinja kama hiyo ni kusimama. Tukisema come up, wanageuka wote, wanarudi, wanageuka wale walikotoka. Nyosha mstari, anatoka, alikuwa nje anatoka na kaa ndani ya mstari, anatembea mle kwenye mstari. Analima, anamaliza eka moja, eka ngapi. Sasa lile kongwa maana yake likishafungwa, ng'ombe huyu mchanga hana mamlaka ya kufanya chochote, anamsikiliza huyu anayekokota, limefungwa pamoja. Sasa Yesu anasema jitieni nira yangu. Kule anasema njooni kwangu msumbukao na wenye mizigo na kulemewa na mizigo na mtawapumzisha, jitieni nira yangu. Kujitia nira maana yake ni hiari. Kumbuka hiyo. Hapo hakuna command, maana yake ni we mwenyewe unaenda unasema Yesu, naamua leo kujitia nira yangu. Unapeleka shingo, alafu linafungwa nira. Anasema nira yangu ni laini, unafungwa, imepakwa mafuta, haiumizi. Unakuta wakati mwingine kama zile ngozi uweki mafuta zinachubua ng'ombe humu, maeneo haya yanachubuka. Sasa nira ya Yesu anasema ni laini kwa sababu ya mafuta inawekwa ndani yake. Alafu unatembea sasa, Yesu upande wako wa kuume na wewe upande wako wa kushoto, mnaenda kwa pamoja. Alafu anasema mzigo wangu ni mwepesi, manake sheria zangu sio ngumu. Kunifuata mimi, sheria yangu na kanuni zangu sio ngumu kama ulivyokuwa umefungwa kule kwa adui. Ulipofungwa kwa adui nilikuokoa, sasa nimekuita, nimetoa mzigo uliokuwa umeubeba kutoka kwa adui, nimefungua nira za adui kwenye maisha yako. Sasa jitie nira, unaenda mwenyewe pale, unajiweka, unakaa, alafu unaanza kwenda na Yesu. Changamoto ulio nayo mnabeba pamoja, mnaendelea pamoja, mnatembea pamoja. Sijui kuna swala la uchumi, mnabeba pamoja na Yesu, kwa sababu umejitia nia ndani pamoja naye. Sasa watu wengi wanafunguliwa mizigo yao, watu wengi mizigo inatuliwa. Kujitia nira hawataki, hawako tayari, hawako tayari kwenda pamoja na Yesu, kwenda pale kwa Yesu. Yesu, niko tayari sasa, nataka nifanye kazi pamoja na wewe. Weka, si kule kwetu tunasema joki, kwa hiyo tunalipachika hapa, alafu unafunga. Ukiangalia hii alama hapa, hii nilikuwa nafundisha ng'ombe kulima. Kwa hiyo wakati namfunga nira akanipiga kichwa hapa kwenye kifua changu, alafu mguu wake ukakanyaga hapa, mpaka leo kuna alama. Nataka unielewe somo langu vizuri. Tunapozungumzia nira, maana yake tunazungumzia kifungo. Paulo anafika mahali anasema mimi mfungwa wa Yesu Kristo. Maana yake huna uhuru wa kufanya unachotaka wewe, bali unafanya kile anachotaka Yesu. Maana yake tunaenda kwa Yesu tunamwambia najitia nira kwako, nafungwa nira pamoja na wewe. Unakuwa mfungwa kwenye huduma yako, unamsikiliza yeye anavyosema. Kwenye kazi yako unamsikiliza yeye anasema. Kwenye maisha yako unasikia yeye anavyosema. Kwenye changamoto zako unasikia anavyosema. Ukifanya namna hiyo, sasa ndio nasema nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwa hiyo haitokei tu kuwa mtu na raha au pumziko la kweli, lazima afuate hizo procedure. Cha kwanza atambue, ajichunguze ni mzigo gani alio nao. Kuna mahala amefungwa. Biblia inasema msifungiwe nira pamoja na wasioamini, kwa sababu hakuna urafiki kati ya wanaoamini na wasioamini. Sasa unaweza ukafungiwa nira na maroho fulani, ukafungiwa nira huko, yanakuendesha hayo maroho, unaenda wakati mwingine ni maroho ya wivu, maroho ya hasira, maroho ya usengenyaji. Yaani likipatikana neno unashangaa kama unawashwa fulani hivi. Si nimwendee nani nimwambie hili neno langu ninalosikia moyo nasikia sio kwamba unapenda, ni roho fulani umefungiwa nira nalo, unalo linakuendesha. Nira yangu ni laini. Nenda kwa Yesu, mwambie Yesu, nimefungwa na nira za mambo mbalimbali, lakini leo nataka Nifungwe nira yako ili nitembee, kwa sababu umeniambia nira yako ni laini na mzigo wako ni mwepesi. Nimechoka kubeba mizigo niliyobeba, lakini nataka kubeba mzigo pamoja na wewe. Yesu nisaidie. Simama kwa miguu yako. Haleluya. Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Mzigo wangu ni mwepesi, nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Mtumishi wa Mungu ambaye tumesikia ujumbe huu, kama nilivyokuambia, nilipata shida sana nilipopokea mistari hii, ikaja moyoni mwangu pap, nikaa zaidi ya masaa mawili nasema Mungu hapa naongea nini? Lakini nilivyokaa nikaona Mungu ananielekeza kusema, unapitia shida ipi? Tumesema mzigo ni kitu chochote kinachoondoa furaha kwenye maisha yako. Yaani unaishi huna furaha ya kweli, kwa sababu kuna furaha za kuact. Tunaonaga wale wa mamisi wale wanajichekesha chekesha, wewe unafikiri ni furaha ile? Wale wamefundishwa tu wachekecheke ovyo ovyo tu basi kwenye matangazo, lakini hawana furaha ya kweli yote ndani yao. Lakini tunazungumzia furaha ya kweli ambayo hauna hela ya kula leo, una kicheko moyoni, unaweza ukashangilia ukamwambia Mungu nakutukuza, najua leo sina chakula, lakini kesho Mungu utanipatia chakula. Hiyo ndio furaha ya kweli ninayoizungumza asubuhi na mchana wa leo. Nataka nitoe mwaliko asubuhi ya leo. Nini unapitia mtumishi wa Bwana? Nini unapitia mtu wa Mungu? Kama kuna mtu hajaokoka, hajampa Yesu maisha yake, nafasi iko mahali hapa. Anaweza kaja kaokoka leo, ukampata Yesu akavifungua vifungo vyako vyote. Lakini kama kuna mambo fulani yanakusumbua, unayaombea hayaombeki, unaenda yanarudi, unajaribu kujikwamua nayo bado yamekushikilia tu, mpaka wewe mwenyewe wakati mwingine umejichukia, umefika mahali unasema hii shida hii mbona hainitoki, haiondoki? Asubuhi ya leo Yesu yupo kwa ajili ya kuyaondoa hayo vifungo vya kila namna. Yuko tayari kukuweka mbali na kila mzigo ulio mzito kwako. Sogea mbele ili tuweze kumwomba Mungu pamoja na wewe kama mtu wa namna hiyo. Unapitia changamoto ya aina fulani ambayo kiukweli ukijaribu kuipima unaona hapa siwezi kutoboa. Yuko Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Yuko Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ana uwezo wa kukusaidia, ana uwezo wa kukuinua, ana uwezo wa kukuweka kwa nafasi tena, kwa sababu yeye Roho wake alikuwa juu yake tangu wakati ule kwa ajili ya kuwafungua waliofungwa na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Kama hayupo mtu wa namna hiyo, tutakwenda kumshukuru Mungu aliye hai, na utaenda kutafakari wewe binafsi kwamba Mungu, napitia haya, naomba unisaidie. Mbele yangu naona kuna mzigo ambao haunipi furaha. Nikitazama familia yangu, nikitazama ndugu zangu, haunipi furaha. Sogea kwa Mungu, kwa sababu Mungu yuko hapa kutusaidia asubuhi ya leo. Mungu yuko tayari kukuhudumia. Ni tangazo lake, wala sio tangazo la kibinadamu. Na yeye ni mwaminifu, hashindwi na jambo lolote kwenye maisha yako. Nataka nikwambie, una mzigo gani kwako? Yesu ana uwezo wa kuondoa mzigo huo kwa dakika moja tu, kwa sekunde tu, unaondoka. Kila mtu atafakari ni mzigo gani unamsumbua. Unapogundua huo mzigo utaushika, alafu utaupandisha juu namna hii. Tutakuwa tunaomba na wewe umeubeba, unaupeleka kwa Yesu Kristo. Unamwambia mwenyewe kwamba Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, huu ni mzigo wangu, naomba ubebe leo. Nataka raha ya moyoni, nataka sabato ya kweli kwenye moyo wangu, sio zile za kushika siku na majuma. Hapana, nataka sabato ya kweli ndani ya nafsi yangu. Tafadhali niombe watumishi wa Mungu tuweze kuomba kwa ajili ya ndugu zetu hawa, na Mungu anaenda kuwainua kwa viwango vingine. Karibu sana wazee wa kanisa, mama mchungaji kiongozi, ili tuweze kuomba kwa ajili ya ndugu zetu hawa. Asubuhi ya leo iko nguvu ya Mungu kwa ajili ya kuwawezesha watu, kuwasaidia watu wanaopita kwenye changamoto mbalimbali, kuondoa mizigo ya kila namna kwenye maisha yao na kuwapa raha nafsini mwako. Haleluya. Mzee Nyaki, tafadhali karibu ili tuweze kuomba Mungu kwa ajili yake. Sogea hapa mbele, sogea hapa kidogo. Sasa nawaambia Wewe ambaye una mzigo wako tayari ushaushika huo mzigo wako, ukamate huo mzigo wako sasa. Utakuwa unaupandisha kwa Mungu, unamwambia Mungu, huu ndio mzigo wangu, hii ndiyo shida yangu, na Mungu atakuwa anabeba huo mzigo, hautakuwepo tena kwenye maisha yako. Baba, mfalme wa wafalme, Mungu mkuu, ambaye Mungu umetangaza tangazo hili asubuhi na mchana wa leo, wanjoni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na kulemewa na mizigo, na wewe utawapumzisha.
Mungu wetu, naweka watu hawa chini ya mkono wako kwa neema asubuhi ya leo,
Na waleta mikononi mwako watumishi wako hawa katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
kwa jina la Yesu natangaza mizigo kuondolewa kwao kwa jina la Yesu.
Ninabatilisha kila kilichosimama mbele yako, kila kifungo kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Tunatamka mafanikio katikati ya watu wako Bwana, kwa jina la Yesu Kristo.
Na achilia nguvu ya Mungu juu yako sasa.
Tunaondoa kila maumivu na mateso katikati ya watu hao kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo.
Bwana kukumbuke, Bwana kufungue kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Mwana wa Mungu lidhihirishwa ili upate kuzivunja kazi zote za Ibilisi.
Nguvu zako zikatembee katikati ya watu hao, neema yako ikaonekane katikati ya watu hao Bwana.
Nami navunja kila kilicho kikwazo, kila mzigo, kila dhambi inayotusonga kwa upesi, mzigo wa dhambi unaosonga kwa upesi na ung'oa kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Tunatamkia mafanikio sasa, tunatamkia mzigo kuondoka sasa kwa jina la Yesu Kristo. Tunafuta kila mizigo katikati ya watu hawa katika jina la Yesu Kristo.
Airisha na kamata katika ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Tunatangaza uzima, tunatangaza uponyaji, tunatangaza nguvu mpya kwa jina la Yesu Kristo.
Nabatilisha kazi zote za adui ndani yako kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Tunatangaza uponyaji kwa jina la Yesu Kristo. Mizigo haina mamlaka tena, magonjwa hayana mamlaka tena kwa jina la Yesu Kristo.
Shetani huna nafasi kwa jina la Yesu. Funguka uwe mzima katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Tunatangaza uzima mpya, tunatangaza nguvu mpya, tunatangaza mamlaka mpya kwa jina la Yesu Kristo.
Kila mzigo unaokusonga, kila jaribu lililo mbele yako, kwa jina la Yesu kabidhi.
Kila mateso katikati ya watu hawa kuanzia sasa, tunatamka nguvu mpya katikati ya watu hawa kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Yesu, pokea mzigo huu, pumzisha mjoli wako huyu kwa jina la Yesu. Kila kifungo cha kila namna na king'oa juu yako, na achilia nguvu na uwezo wa Mungu juu yako katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Tunatangaza nguvu mpya, tunatangaza nguvu mpya Bwana, tunatangaza nguvu mpya Bwana, ukawezeshe vijana hawa kwa jina la Yesu Kristo. Neema yako ya wokovu ikaonekane katikati yao kwa jina la Yesu Kristo.
Na achilia nguvu ya Yesu Kristo juu yako mwana wa Mungu, lidhihirishwa ili upate kuzivunja kazi zote za Ibilisi.
Nguvu kubwa, mamlaka yako Bwana ikaonekane katika watu hawa kwa jina la Yesu Kristo.
Bwana wa majeshi, kwa jina la Yesu Mungu wa rehema, vifungo vya kiuchumi vya kila namna na ng'oa, na ng'oa, na ng'oa kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Tunatangazia uponyaji, tunatangazia nguvu mpya, tunatangazia majibu mapya, tunatangazia mafanikio, tunatangazia nguvu mpya, tunatangazia kibali, tunatangazia kupona, tunatangazia mamlaka, tunatangazia Bwana kwa jina la Yesu Kristo.
Bwana kukumbuke, Bwana kuinue kwa uweza wako kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Oh, mpenyo mpya, kila mzigo unaokusonga kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Bwana Mungu unaishi na kutawala, tunatangaza kuanzia sasa wakawe watu wengine, watu walioponywa, watu walioguswa na nguvu zako katika jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya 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 jina la Yesu Kristo, mkapokee katika jina la Yesu Kila mzigo katikati ya watu hawa ukatoweke kwa jina la Yesu Kristo.
Yesu jidhihirishe, beba mzigo huu Yesu, wewe ni mwaminifu na wa kweli, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Naachilia neema ya Mungu. Bwana kukumbuke, Bwana kukumbuke Yesu. Asante kwa sababu nabeba mzigo huu. Nira yako ni laini, mzigo wako ni mwepesi, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Kila mzigo katikati ya mama huyu, katikati ya kijana huyu, katikati ya baba huyu, kwa jina la Yesu Kristo tunatangaza nguvu mpya katikati ya watu hawa kwa jina la Yesu Kristo.
Naachilia neema ya Mungu juu yako. Bwana kukumbuke, nguvu ya Mungu ikuachilie jaza katika kifungo cha kila namna, katika jina la Yesu Kristo.
Tunatangaza nguvu mpya katikati ya wadada hawa, katikati ya vijana hawa, wakapate nguvu mpya Bwana, mizigo yao ikatoweke, wakakupokee wewe, wakasimama na wewe Bwana, katika jina la Yesu Kristo.
Baba, pokea mzigo huu ulio mbele ya mtumishi wako. Pokea sasa, leta raha nafsini mwake katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Bwana Mungu, tunakushukuru kwa watu hawa.
Oh, wewe ni Baba, wewe ni Mungu wa kweli.
Asante Bwana, asante Yesu, asante Bwana, asante kwa watu wako Bwana, katika jina la Yesu Kristo.
Hakuna mwingine awaye yote anayeweza kuzivunja nila za vifungo hivi isipokuwa wewe Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Haleluya. Asante Yesu, kwa jina lako Yesu.
Si kwa uweza wala kwa nguvu, bali kwa Roho wa Bwana, asema Bwana wa majeshi, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Asante Yesu,
Tunakutukuza Jehova kwa kuwa ni mwema na mwaminifu, katika jina la Yesu Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Wote tuseme amen.
Amen.
Amen. Mungu akubariki mtu wa Mungu.